Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Moja kwa moja tunaingia katika akaunti ya Martin Maranja Masese. Huyu ni mwanaharakati kutoka katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Nasoma andiko au chapisho ambalo Martin Maranja Masese ameweza kuchapisha katika mtandao wake wa X. Martin aliweza kugusia kutokana na uchaguzi ambao unakuwa unaendelea katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Naamini hata mboga mboga mnaendelea kufuatilia uchaguzi wake wa wazi, uchaguzi wazi wa Chadema, uchaguzi huru na wa haki, uchaguzi usiohusisha kivuli cha mtu, uchaguzi kuchagua viongozi wa chama na mabaraza yake. Hakuna mtu kupita bila kupigwa, hakuna kiongozi kusimikwa kama mganga wa kienyeji. Jifunzeni. Hayo ni maoni ambayo Martin Maranja Masese anasema naamini hata mboga mboga mnaendelea kufuatilia uchaguzi wa wazi wa Chadema, uchaguzi wa huru na wa haki, uchaguzi usiohusisha kivuli cha mtu, uchaguzi kuchagua viongozi wa chama na mabaraza yake. Hamna mtu kupita bila kupingwa, hakuna kiongozi wa kusimikwa kama mganga wa kienyeji. Jifunzeni. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo Martin Maranja Masese ameweza kuandika kupitia katika mtandao wake, katika akaunti ya mtandao wake au wa Twitter. Moja kwa moja naingia katika sehemu ya comment section, ambapo kama ni ada yetu ya kila siku huwa tunakuwa tunasoma comment za watu namna walivyotoa maoni yao katika akaunti mbalimbali za watu au wanasiasa ambao huwa wanachapisha katika mitandao yao au katika akaunti zao za mitandao ya kijamii. Moja kwa moja namuona Ottoman anasema umeshauliwa ajiondoe. Mwingine akasema na hakuna masuala ya fomu ni moja. Mwingine akasema huru na vyombo vya habari mmevitoa nje, wasione njaa zenu, upuuzi huu. Hamna uchaguzi huru, na Ntobi rafiki yako kathibitisha kuwa wapo wengi wamepitishwa tu japo walishindwa. Mwingine anajiita demokrasia anasema mboga mboga akatagi hapo chama cha Mapinduzi hadi viongozi wa vijana wao ni UVCCM anateua rais. Mwingine hapa namuona anasema mnajaribu kuweka ukawaida wa kuondoa waandishi ili ikifikia kilele cha uchaguzi mmewaondoa tena nje. Watu wanaleta vurugu, mkimbize maboksi ya kula kisha myarejeshe ndani. Mmejaza kura feki. Mgombea wako mlisema uchaguzi wa wazi ambao haujawahi kuonekana popote, ndio huu kitanuka. Mwingine akasema uchaguzi wa kufukuza waandishi wa habari ndio uchaguzi wa wazi. Hapo ndo mnataka dola. Hamna hata mgambo mnajificha. Mkipata jeshi itakuwaje? Mwingine akasema mbona waandishi wa habari walitolewa wakati wa kupiga kura na tulitarajia uchaguzi utakuwa live, ila Chadema bwana, kama mnataka kuwa waongo hivi mmeanza vizuri, ila mwenendo hapana. Mwingine akasema hamna uchaguzi wa huru na wa haki Afrika, ni wimbo mzuri tu tunaoupenda kuimba, ila tunapata msaada ili uhalisia hausadifu. Wengi tunaficha kwenye ushahidi wa rushwa ili macho ya Mungu, ila macho ya Mungu yanatazama unafiki wenu wenye kutawaliwa na tamaa ya njaa na uroho wa madaraka. Mwingine anasema wakati wa upigaji kura waliondolewa waandishi wa habari, hivyo ni huru kweli kweli. Mwingine akasema Chadema kweli kuna uhuru na haki, tunataka kuona Lissu anapita nje na hapo ya Na hapo ya maelezo yote ni batili. Bavicha inaonyesha wazi nani wanataka anafaa kwa wakati huu. Mwingine anasema eti huru wakati mmewatimua waandishi wa habari. Mwingine akasema Mbowe mitano tena, sio tuna sisi tuna wewe mpaka kiama, ole wenu timu alafu na Omega. Mwingine akasema ngoja uchaguzi uishe kwanza ndio tutafanya tathmini itakayokuwa fair. Usiku mmoja kwenye siasa ni mkubwa sana. Mwingine akasema uchaguzi wa Bavicha mbona mmetoa waandishi wa habari ila Bazecha mpo live. Mwingine akasema da, ila Martin eti kusimikwa kama mganga wa kienyeji. Mwingine akasema mbona walitoa waandishi wa habari wote nje ya ukumbi. Mwingine akasema amesema hawa toa wajifunze wale waelewe. Mwingine akasema wanasimikana kama waganga wa kienyeji. Mwingine akasema hata feki pasta anafuatilia. Mwingine akasema chawa wa Mbowe. Mwingine akasema you are nothing but a sellout the deprives you of any moral authority to speak. Mwingine akasema vijana wanalialia njaa, wapeni pesa za kujikimu kuziba mianya ya rushwa. Mwingine akasema hakuna cha kujifunza. Mwingine akasema kwa nini mmefukuza waandishi wa habari? Wananchi tumewachukia nyie, ndo mlitaka tuwe live. Mwingine akasema shamba boy wa Mbowe namuona amelitweet post ya Mbowe na Manyika na Mnyika, ila za Lissu hapana, wewe jamaa mnafiki sana. Mwingine akasema kwa utafiti nilizofanya Ngongwe wanatamani Lissu ashinde wapate kamseleleko ka kuipiku Chadema. Hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo watu wameweza kutoka katika ukurasa rasmi wa Martin Maranja Masese pale katika mtandao wa Twitter. Na mimi ni D wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOTV underscore, lakini pia unaweza ukashusha ujumbe wako katika eneo la kuandika ujumbe. Nitakuja kupitia hapo nione una maoni gani kuhusiana na hili ambalo Martin Maranja Masese ameweza kulizungumza au ameweza kuliandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram pamoja na akaunti rasmi ya mtandao wa X. Tukutane wakati ujao, na mimi ni D wa KOA TV. Karibu tena katika ulimwengu wa siasa.